Ibadallah, inna Allaha astafa minan nasi rusula istafahum liyakunu rusulan bainahu wa baina nnas. Allah subhanahu wa ta'ala alichagua katika watu mitume ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua wawe ni mitume ambao kwamba atakuwa kati ya wanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaeleta ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu, yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayataka waweze wakayafanya, na yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayakataza waweze wakaepukana nayo. Qala ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Suratu An-Nisa aya yake ya 165, Allah anasema rusulan, Allah subhanahu wa ta'ala alituma mitume ambao kwamba mubashirina, wanakupea bishara kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, wakawa wanakuamrisha juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, wa mundhirin, na wanakuonya yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Lialla yakuna, hawa mitume walitumilizwa kwetu sisi ili waweze kutukataza na kutuamrisha. Sababu ni nini? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, kesho utakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala usiwe na hoja yoyote ya kusema kwa kuwa yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza hayakuja kukufikia kwako wewe. Kama wewe umekataa, umekataa kwa sababu yako mwenyewe, wewe mwenyewe kwa ujinga wako mwenyewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alituletea hao mitume waweze wakatutoa katika ile upotevu ambao kwamba sisi tuko ndani, waweze wakatuleta katika mwangaza ambao kwamba ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, usije kukua na hujja aina yoyote, majibizano aina yoyote, chochote ambacho kwamba utakaedai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa dini haijakufikia. Allah subhanahu wa ta'ala lileta mitume hawa ili waweze wakakufikishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara alkiram, inna sahabata kanu yasaluna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kathiran anil anbiya. Inasikika kwa kuwa masahaba kanu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kathiran anil anbiya, walikuwa wanapenda sana kuuliza kuhusiana na mitume, tena walikuwa wakiuliza sana na sana na sana kabisa. Ikhwatal ghurra as-sabiqin, mitume ambao kwamba walikuwa wamemtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani masahaba walikuwa wakipenda sana kujua wale mitume ambao kwamba waliotangulia mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, minendo yao walikuwa wanakuwa namna gani, waliamiliana na umma wao kinamna gani, walihusia umma wao kwa muda aina gani. Masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa ni wingi wa kuuliza masail kama hiyo. Rawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi, hadithi ambayo kwamba Imamu Ahmad aliipokea katika musnadi yake, na hiyo hiyo hadithi At-Tirmidhi aliipokea katika sunani yake, an Abi Dharr wa an Abi Umamata, hadithi ambayo kwamba iliyotokana na Abi Dharr na Abi Umama, anna Aba Dharr, hakika huyu sahaba ambayo kwamba anaitwa Aba Dharr, saala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, qal, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, ewe Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, hal kana Adamu nabiyan, mimi nakuuliza, je, Adam alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani Aba Dharr anataka kujua baba yetu Adam alikuwa ni baba yetu tu, Allah alimuumba akaleta hapa duniani ili aweze kutuzaa sisi tu peke yake, ama alikuwa ni mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alituma kwa watoto wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, ndio hivyo hivyo, Nabiyullahi Adam alikuwa ni nabiyan Mukallama, alikuwa anapata wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si yeye ni baba yetu peke yake, bal alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alitumwa ili aweze akaanza kulea ile watoto wake kulingana na yale Allah subhanahu wa ta'ala anayetaka. Laiti ingekuwa Adam hakuwa nabii, ile vizazi vyake hawakupata kujua Allah subhanahu wa ta'ala, wangekuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ulituumba pasi na kutufunza ya kuwa yale ambayo kwamba wewe mwenyewe unayataka. Allah subhanahu wa ta'ala kuyakataza haya mambo yasiweze yakatokea, hoja aina yoyote yasipatikane kwa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kiumbe cha kwanza katika mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia Adam akuwe baba yetu, ni hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, tusiwe tukawa na chochote ambacho kwamba tutakaweza kuongea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa dini haijawahi kutufikia. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma Nabiyullahi Adam kama nabii kwa watoto wake ili aweze akawalea katika misingi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema Abu Dharr, ya Rasulullah. Yani Abu Dharr baada ya kuwa amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Adam alikuwa ni mtume? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, na tena nabii ambao kwamba anayepokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Dharr hajatosheka na hiyo, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bas kama adadu rusuli, je, hawa mitume wote walikuwa ni kiasi gani ambao kwamba walipita katika hii dunia? Kama Adam alikuwa ni moja kati ya mtume na wewe ndio mtume wa mwisho ambao kwamba ndio unatuelezea, basi Allah subhanahu wa ta'ala mitume aliwatuma kuanzia Nabiyullahi Adam mpaka leo hii, wewe mitume wangapi ambao kwamba waliopita juu ya hii mgongo wa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqal Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hum 124,000. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hawa mitume ni mitume 124,000 jamman ghafira. Hawa ni kundi kubwa sana ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma juu ya hii mgongo wa ardhi. Wote wameambiwa nini? Qulu, wanaambia watu wake, walikuwa wanaambia kaumu yake, qulu la ilaha illa Allah, museme la ilaha illa Allah. Hiyo ndio njia pekee ambayo kwamba walikuwa wanaitia kuamrishana mema na kuweza kukatazana maovu. Allah subhanahu wa ta'ala alituma mitume kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammad salawatu rabbihi wasalamu alayhi, mitume 124,000, yani 124,000 prophet ambao kwamba waliopita juu ya hii mgongo ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo yote ni nini? Ili kusija kukapatikana mwanadamu analeta ihtijaj mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa dini haijawahi kumfikia. Dini imeweza kufika kupitia mitume hawa. Ikhwat algharra, hadha jammun ghafir, hii kipote kubwa ambao kwamba unaisikia ya 124,000, lam yadhkuri llahu ta'ala lana fil Qur'ani illa asma'an 25 faqat. Hii mitume ambao kwamba unaisikia wote, ambaye Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Abu Dharr ya kuwa ni 124,000 prophets, hao wote Allah subhanahu wa ta'ala hajaleta majina yao ndani ya Qur'an, bali wale ambao kwamba waliotajwa ndani ya Qur'an ni mitume 25 peke yake ndio ambao kwamba walionukuliwa ndani ya Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini imani yetu ni kwa kuwa ni lazima tuwaamini hawa waliotajwa na wale ambao kwamba hawakutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam tayari ashafunza ya kuwa wako mitume ambao kwamba kiasi yao ama idadi yao ni hii mitume 124,000. Ikhwatul qurra, wa haulai, na hawa mitume 25 aidan hivyo hivyo, lam yufassiri llahu lana qisasahum fil Quran. Allah subhanahu wa ta'ala, sio wote hii 25 waliotajwa ndani ya Quran, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyotusimulia histiri zao, walikuwa ni watu aina gani, waliishi namna gani, walizaliwa namna gani, wazazi wao, mandugu zao ni walikuwa ni wakina nani. Sio wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza, yani walitajwa ndani ya Quran na majina zao, lakini sio wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza mfumo wa maisha yao, sira zao juu ya hii mgongo wa ardhi walikuwa wanaishi namna gani. Baaduhum, baadhi yao hawa mitume Dhakara Allahu asmaahum, Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja majina zao, walam yadhkur qissatahum, lakini kisa zao, histori zao Allah subhanahu wa ta'ala hajayataja ndani ya Qur'an. Miongoni mwao ni kama nabii ambao kwamba alikuwa anaitwa Yasa, naarifu ismahu, tunajua Allah subhanahu wa ta'ala alileta jina yake ndani ya Qur'an, anaitwa Yasa, lakini hatujui huyu Yasa aliishi namna gani, watu wake walikuwa ni watu aina gani. Allah subhanahu wa ta'ala hajaeleza kuhusiana na huyu Yasa mambo yote, bal alitaja kutokamana na ile orodha ya mitume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja ndani ya Qur'an. Wala naarifu qissatahu, lakini sisi hatujui huyu Yasa kisa yake ni kisa aina gani. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja Ilyas, akataja Dhulkifli, naarifu asmaahum, hawa ni mitume tunawajua majina zao, lakini wala naarifu qissatahum, sisi bado tungali hatujui kisa yao ilikuwa ni namna gani. Ikhwat alghurra. Wa ba'dhuhum, baadhi ya hawa mitume hawa ni wale watu ambao kwamba waliotajwa majina ndani ya Qur'an, lakini historia yao haijaletwa ndani ya Qur'an, ikabaki sisi hatujui, tunajua jina peke yake. Kama vile wengine hata jina haijatajwa ndani ya Qur'an, bali tulijua tu idadi walikuwa ni kiasi hii, majina wengine hata hatujui. Wengine Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ndani ya Qur'an na majina zao, lakini historia yao sisi tukabaki tukawa hatujui, kwa sababu hatukuja tukafunzwa. Hata tukifunzwa hatukuwa na umuhimu mkubwa. Sisi tumeumbwa ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ibada yetu, dhambi zetu, yale makosa tunayofanya yanatutosha kutokamana na yale mambo ambayo kwamba tunafaa kuyajua. Sio lazima tena wewe uweze kuyajua, bali kile ambacho kwamba inahitajika umeona jina yake, na wale ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwataja wajue kwa kuwa hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu wetu sisi kuweza kuwaweza kuamini. Wa ba'dhum, baadhi ya hawa watu, dhakara Allahu ta'ala shay'an min qissatihim, Allah subhanahu wa ta'ala aligusia tu baadhi za kisa zao, yani kisa.